Mall. Si nikapaki hapo TRM nikatoka na gate ya nyuma. Nikifika hapo nikapata Kioi na Kate yake. That's the first day to meet Kate. So Kawira kiona nikiingia Kioi akatoka kwa Kioi mwenyewe tupata rangi. Nikapata Kawira akawekea watu, nikapata Kawira akawekea watu kwa ngumu.
Screenshot ya simu yangu.
Nikapata Kawira akawekea watu kwa ngumu na soda.
Wacha ongee nakuja.
Kangumu.
Kawira akiwekea watu kwa ngumu na soda. Nikapata kina Kioi na Kate wakikula kangumu na soda. Nikasanga hivi event kaka.
Umali safi ulirogwa.
Si ni ukweli, hawezi hata ningesubiri. Kwani kaza mkuona? Aya, wacha tuendelee.
Nataka kumaliza, wewe ni sawa, sema chenye unasema. Nani Chichoda, nani Chinedu, nilikuwa nimekwambia simu yangu ni ya mkopo. Let me show you. Juu Malisafi kila kitu anajifanyanga yeye ni anajua. My phone sasa inalipia ya pole pole. Let me show you. Soma hapo. Soma hapo Chinedu.
Weekly installment iPhone. Ya tumeona mama.
Aya.
Malisafi anajua sana.
Kawira, we are talking sahi ya sahi umekopa ndio.
Mali watu majina by the way.
But Kanyari, did Kanyari buy for you for 300, 100,000?
People are going through a lot, Malisafi. Malisafi, acha nikwambie, people are going through a lot.
Did Kanyari buy you a phone of 300,000, Kawira?
Malisafi. Eti?
Kawira, Kanyari alikubuyia simu ya 100,000?
Mi iPhone 13 years alinibaia iPhone yenye imepotea alini.
Haya, leta receipt. Uko na hiyo receipt?
Eti?
Uko na hiyo receipt?
Sasa risiti nitakuwa aje nayo? Mbona nikuonyeshe? Nitaenda kutafuta marisiti mali nilitoka.
Kawira, Mungu atakuchapa kwa hii app.
Unajua hiyo mdomo yako na si nimeonyeshana simu yenye natumia sasa. Unajua shida yako ni mdomo sana na kuongea sana.
Sio mdomo, Kawira sema ukweli.
Mali sasa unajifanyanga unajua sana.
Kawira, you and I umejua ulitoka free of bond police station. Alafu unaenda kwa madhabahu ya Pastor Kanyari unasema uongo.
Achana na hizo maneno juu bado unaharibu. Achana tu na hizo maneno juu shida yako ni mdomo na ujue anything.
Aya, watoto wako wapi?
Mambo ya watoto na familia yangu.
Ulichangiwa ukaenda kuonyesha watu Katakei Mombasa kwa beach. Watoto wako wapi?
Mimi Malisafi, unaona sasa chini huyu mwanamume anakuanga na wivu sana. Sijui ulienda Mombasa. Nikienda Mombasa inakuhusu wapi?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na after tulitoka hiyo event, after kumaliza hiyo event sisi wote Malisafi hata ako hapa, alinibeba, tulibebana tukaenda club. Tulienda club.
Ile nikuulize.
Si unyamaze nimalize Mali Safi, nimalize.
Wait, after club ulienda wapi? Ulienda wapi? Ulienda wapi?
Malisafi nyamaza.
Kawira, after club ulienda wapi?
After club mimi nilienda kwangu, Abida na akaenda kwao na mkaenda kwao, na nyinyi ukaenda na wasichana wawili. Ulienda na wasichana wawili.
Ehe. Niliwapeleka wapi?
Na wewe sikiza.
Nilikuwa na drop wapi?
Malisafi ulienda na wasichana wawili. Malisafi.
Nilienda kukula Brusan.
Mimi Malisafi, sikiza. Malisafi, mimi sikuwa na date.
Wait, wacha nikwambie about hao wasichana.
I didn't date Obidan. Sikuwa na date Obidan.
Wait, wait, Chinedu.
He was just a friend for me. Na hata sasa ni best yangu tu.
Wacha niwaambie. Wakati Kawira, mimi nilimit Kawira, mimi Kawira invite me. I knew nini, mimi nilijua Kawira aliniambia nini hiyo event iko TRM Mall. Niliingia paka nikapaka kwa TRM Mall. Kuuliza Kawira ananiambia ati nini iko kwa BNB nyuma ya TRM Mall. Si nikapaki hapo TRM nikatoka na gate ya nyuma. Nikifika hapo nikapata Kioi na Kate yake. That's the first day to meet Kate. So Kawira kiona nikiingia Kioi akatoka kwa Kioi mwenyewe tupata rangi. Nikapata Kawira akawekea watu, nikapata Kawira akawekea watu kwa ngumu.
Screenshot ya simu yangu.
Nikapata Kawira akawekea watu kwa ngumu na soda.
Wacha ongee nakuja.
Kangumu.
Kawira akiwekea watu kwa ngumu na soda. Nikapata kina Kioi na Kate wakikula kangumu na soda. Nikasanga hivi event kaka.
Umali safi ulirogwa.
Si ni ukweli, hawezi hata ningesubiri. Kwani kaza mkuona? Aya, wacha Tuendelee.
Nataka kumaliza, wewe ni sawa, sema chenye unasema. Nani Chichoda, nani Chinedu, nilikuwa nimekwambia simu yangu ni ya mkopo. Let me show you. Juu Malisafi kila kitu anajifanyanga yeye ni anajua. My phone sasa nalipia ya polepole. Let me show you. Soma hapo. Soma hapo Chinedu.
Weekly installment iPhone. Yeah, tumeona mama.
Haya.
Malisafi anajua sana.
Kawira, we are talking sahi ya sahi umekopa ndio.
Mali watu majina by the way.
But Kanyari, did Kanyari buy for you for 300, 100,000?
People are going through a lot, Malisafi. Malisafi, acha nikwambie, people are going through a lot.
Did Kanyari buy you a phone of 300,000, Kawira?
Malisafi. Eti?
Kawira, Kanyari alikubuyia simu ya 100,000?
Mi iPhone 13 years alinibaia iPhone yenye imepotea alini.
Haya, leta receipt. Uko na hiyo receipt?
Eti?
Uko na hiyo receipt?
Sasa risiti nitakuwa aje nayo? Mbona nikuonyeshe? Nitaenda kutafuta marisiti mali niliweka.
Kawira, Mungu atakuchapa kwa hii app.
Unajua hiyo mdomo yako na si nimeonyeshana simu yenye natumia sasa. Unajua shida yako ni mdomo sana na kuongea sana.
Sio mdomo, Kawira, sema ukweli.
Mali safi unajifanyanga unajua sana.
Kawira, you and I umejua ulitoka free of bond police station. Alafu unaona kama madhabahu ya Pastor Kanyari unasema uongo.
Achana na hizo maneno juu bado unaharibu. Achana tu na hizo maneno juu shida yako ni mdomo na ujui anything.
Haya, watoto wako wapi?
Mambo ya watoto na familia yangu.
Ulichangiwa ukaenda kuonyesha watu Katakei Mombasa kwa beach. Watoto wako wapi?
Mimi Malisafi, unaona sasa Chinedu huyu mwanaume anakuanga na wivu sana. Sijui ulienda Mombasa, nikienda Mombasa inakuhusu wapi? Nikifanya mambo zangu inakuhusu wapi? Malisafi ni kwani unakuanga na ubaya mimi? Unakuanga na ubaya na mimi sana. Unakuanga na ubaya. Nikienda event Kawira nanuka jasho. Ni kama ulikuwa hiyo event hata huwezi afford.
Si watu walikuwa hapo ndio nakwambia hukunyoa makwapa Kawira.
Hiyo mdomo yako ndio imefanya hata usialikwe event. Unaona hiyo mdomo yako sana.
Lakini Mali safi una frustrate Kawira.
Oh, Kawira amefanya
Ya mali safi yawa.
Malisafi wewe, wacha nikwambie Malisafi, I know kama kuna drop Kawira guys, watch, najua nita drop na mnataka ni drop kidogo guys. Malisafi, acha nikwambie kama kuna mtu najua unanichukia na roho yako na sitaki kufanyia ni wewe Malisafi. You are the first snake.
Wait, Kawira nataka kuuliza swali.
Na mimi si rika yako, na nikwambie mimi si rika yako Malisafi.
Wakati tulikuwa kwa event, nilikuja kwa bedroom mlikuwa na Obidandela.
Tuenda kwa event hiyo haimaanishi tunaweza kula na sahani moja na wewe na unaweza kula.
Wait, wait, Kawira. Wakati ni zile swali simple question, mimi sema uongo guys. Mimi tulikuwa kwa event.
Malisafi sasa
Obidandela na huyu Kawira walijifungana kwa ilikuwa nyumba two bedroom.
maisha yako ni
Wakafungana, mimi nikafungua mlango bila kunock. Ndio nikachukua hiyo video. Nikapata hata nilichukua kama wamesatoa mikono ilikuwa somewhere else.
unakuanga na mdomo sasa. Kwani hiyo mbona ulikuwa
Guys, nikuulize chile mkono ya Obidandela ilikuwa somewhere else.
Lakini nikuulizaje mali safi, hata wewe acha nikuchambe kidogo.
Chinedu wachibu nikuulize kitu ulikuwa huko na kuku wengi.
Ngoja nikuchambe. Wacha Kawira, Kawira, Kawira tulie kidogo nichambe huyu mali safi. Mali safi. Kawira ni bibi yako. Hata akifungiwa na Budadela shida yako iko wapi?
Sasa wewe nikuulize Chinedu, ule bwana ungempikia maji maji hapa Kenya, walai angange kuacha.
Ulifanya unaike niache. Sasa hivi wewe Malisafi
We ule bwana hata ule bwana amekuja kwa nini Chinedu?
nitaishi kukulaumu.
Wewe bwana amekuja Kenya na unampikia maji.
Nitaishi kukulaumu. Malisafi sasa ningekuwa acha nikwambie Chinedu, huyo kijana sasa hivi ningekuwa na drive.
Unapika mchele unacheza karibu. Eh?
Alikuja Kenya juzi angeka I was to drive a car.
Chinedu haungegongewa. Wallahi haungegongewa. Sasa wewe bwana amekuja Kenya na unapikia
Kai ulikuwa kwa hiyo gari?
Alikuwa ananipenda sana.
maji.
Alikuwa ananibaia gari.
Hebu sikia, wewe tulia. Hebu sikia.
Hata watu wanajua, hata by the way ni rafiki ya Geoffrey mmoja. Hata Geoffrey mmoja ni best yake. Geoffrey sasa alikuwa ananiambia Kawira umejiharibia. Na Malisafi ni wewe uliniharibia. Kwanza Geoffrey ni alikuja na hiyo story ya gari, hata sikuwa nataka ikuje.
Sikukuharibia, nilipata ukidariana na Obidandela
Mali safi unaweza haribia mtu.
Lakini acha ngoja, ngoja mali safi.
kwa nini? Yeah.
Wewe mali safi pia ngoja nimcharaze Kawira, tulia.
Hiyo mdomo yako itaharibia watu.
Mali safi na wewe pia usituharibiange soko. Unajua Kawira kuna mtu anamtamani. Ukisema hizi vitu za kuingizwa vidole na labda ukweli ni uongo.
Ina ni uongo, yeye mwenyewe anajua ni
Walai unamchomea. I swear, unamchomea.
Umejua niko na hiyo video. Sijui kama niwatafutie.
na Mali safi unajua vizuri ni uongo.
Leta hiyo
Malisafi unajua vizuri ni uongo unasema.
Kawira, Kawira tulia. Wacha tuletee hiyo video.
Guys, uliona hii video hata TikTok tena alipost.
Tuletee hiyo video. Tuletee hiyo video you guys.
Hiyo video nimemkalia pekee.
Unaona hii mtandao? Unaona hii mtandao ni mbaya sana. Hapana. Mali safi.
Niko na hiyo video, wacha nitafute, iko kwa hii simu na nini?
Leta video. Leta video. Tuletee video.
Hebu nitafute hiyo.
Atuletee video. Kawira we tulia.
Video hata nimemkalia eti ana acha alikuja
Ngoja, ngoja, ngoja tulete video. We tulia.
na anapenda tu kuniharibia maisha yangu.
Guys. Tulia, wacha alete video. Endeni mumwandikie huko leta video, leta video mpaka alete video. You guys, unaona hii mtandao hii, mnaonanga tunajoke joke hapa. Hii mtandao inatuharibianga sana by the way. Hii mtandao inatuharibia. Kuna potential man anatamani huyu Kawira.
Hata alikuja akasema Kanyari na date. Kanyari which is ni beshte yangu. Hata watu wa mabeshte wenye wa Mali safi wewe.
Wacha Kawira tulia, hata
Wewe mali safi.
usilie, usilie. Wachana na yeye tuletee. Si ni video tunataka? Atuletee video.
Acha nitafute hiyo video.
Ati 70K ya Precious. Precious ni mgani anaitisha 70K?
Mwambie tulikula na tukalipa nayo nyumba na
70K ya nani? Hii Kawira ni bado sili yangu. Mimi naambia kwa ukweli. Wacha lia
mali safi.
Kawira ulichukua 70K ya wenyewe?
atafute nini?
Acha kuongea sana, ni video na ngoja.
Kwani Kawira ile video mpaka nilipost mpaka nika add juu yako.
Ulichukua
Hiyo ilikuwa tumekaliana, nilikuwa nimemkalia.
Ulikaliana ukifanya nini?
Kwani mi siwezi kukalia, siwezi kalia Mwiti?
See, I post that video. Mpaka mimi Obinadela akaniongelesha.
Nikuulize Mwiti, wacha nikuulize mali safi.
Obi
Siwezi kalia wewe huwezi kalia beshte yako, beshte yako haiwezi kukalia.
hamkukaliana. I pap your bedroom, I pap bedroom. Anyway, sitaki kuongea that a lot. Walai hiyo video nitatafuta, iko kwa hii simu niko nayo live.
Lete video, mali safi,
Nitaitafuta nilete kesho.
lete video.
Sasa hii siwezi kutafuta hiyo video, hizo ni nini mingi.
Lakini Kawira, Precious anaandika hapa pesa yake. Kuna pesa ya mtu kwa.
Precious, kuja uniambie story ya hiyo pesa. Ni sawa drop, ni wa drop. Kuja uniambie story ya hiyo pesa.
Hebu nikuulize, Kawira ulichukua pesa ya mtu?
Achana na wanaongelelea msichana wangu, achana na hawa comment section.
Precious,
Mwenye ametype hivyo anaongelea about Precious wangu, huyu mwenye tunaishi na yeye, achana nao. Mali safi, acha nikwambie before uende.
Precious ako wapi?
Acha nikwambie mali safi before uende. Uliniharibia sana. Sasa ningekuwa na drive gari na hiyo kitu nitaishi kukulaumu maisha yangu hata nikufe.
Niliwaambia udinyane na Obinadela.
Hata nikufe leo mali safi. Hata Mungu ile siku atanichukua, wallahi I will never forgive you. Juu unaishingi kunitroll, mimi sijai kukosea, hujai nisikia live ni mimi nimekutusi. Kila mara Kawirako hivi, kila mara unafanya hivi mali safi. Saa hii mimi ningekuwa na mtu ananilipia nyumba, ningekuwa na relationship saa hii almost 1 year. That man hata nani Chinedu, ulize Geoffrey.
But Kawira, mlikuwa unafanya nini na Obinadela?
Unajua Geoffrey adanganyangi, ulize Geoffrey comedian. Kevin ni best wa Geoffrey.
Iteni Geoffrey hapa.
Uliza Geoffrey.
Eh? So unataka aje na uliwaona?
Na Keith amekuwa Kenya juzi.
Waja Chinedu, niko na video mingi, nitatafuta hiyo video kesho ni repost sasa.
Acha nikwambie mali safi. Acha kupost kama usipost.
Walai.
Hiyo hizo zote najua ni uongo. Acha nikwambie.
Ni repost hiyo video tena. Kama ni hivyo ndio tunaenda.
Nikwambie mali safi. Usi unaongea kila kitu chenye una evidence kabisa. Juu unaharibia watu juu. Kama mimi nakwambia uliniharibia.
Na biashara ya Precious iko wapi?
Biashara gani?
Ulichangia ufungulie biashara, usata business ya Precious.
Okay, tulinunua food na tukalipa nyumba. Uko na swali lingine?
Si ilikuwa ya biashara.
Ilikuwa ya biashara lakini sikuwa na pesa na hatukuwa na chakula. Tungefungiwa nyumba na tufungiwe tukose kukula. Uko na swali lingine? Wenye walichanga ni mabeshte wangu. Kanyari alituma, wenye walichanga ni mabeshte wangu. Papia alituma 25K, Kanyari akatuma I think 20 na mabeshte wangu wengine wakatuma tu pesa ikafika 60 something. Uko na swali lingine?
Ngoja, wait, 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 wait.
Malisafi, uko na shida ingine?
Ngoja, mimi niko na swali Kawira. Kawira niko na swali. Hiyo pesa ulichangisha hapa kwa live.
Actually nilikuwa live. Nikaambia hiyo time nilikuwa nataka Precious afungue biashara. Like aende aanzie maisha yake. Tukakaa na Precious wangu. Precious kama mama. Tukakaa na Precious, sina chakula, nyumba inafungwa. Tutafungiwa na tuko na pesa, aende afungue biashara. Si tutalipa nyumba?
Hebu nikuulize Kawira, ngoja.
Yeah.
Hii nyumba mnakaa ni nyumba mpya? Ulimalizana na watoi?
Ni nyumba mpya yenye tulihama ni ya 20K.
Au mnakaa wawili?
Na watu wako hapo wote.
Wewe na Precious.
Yeah, Precious tunaishingi na yeye na kuna mtoto.
Na watoi wale wengine uliwa release?
Wako bado.
Oh.
So Precious, ni mimi nilikuwa na
Shida by the way, hata wewe nataka kuambia mwanaume akikuja for the first time, wewe ulijifanya cheap, mwanaume akikuget the first day, that was wrong.
ilikuwa hivi. Actually ni mimi niliongea na mabeshte wangu kina Papi Dave.
Chinedu, wanaume anakuja hapo unampikia maji maji.
Ya Papi.
Chinedu, what you can do cook very well is hot water.
Hata
Yaani ulipikia wanaume mpaka wanaume hata nyumbani anaenda.
Yaani unanicharaza mali safi?
Chinendu, unajua Chinendu kidogo mali safi nimalizane na unajua mwenye amekuja akakuuliza hivyo Chinendu, angekuja ananiuliza kwa wave yangu. Ni Kawira, mbona watu wanapenda negativity? Kawira amekaa na Precious akiwa na mimba. Hadi sasa amezaa. Mtoto ako 5 months. Mbona ukuji kuniuliza Kawira umekuwa ukimulisha lini? Mbona unakuja tu kuongea about kitu tulikula na tukalipa rent.
Lia!
Mali safi stop.
Lia!
Mali safi.
Itimo marach. Weri kode. Maybe ako na shida. Yawa. Mali kwani 70,000 ni nini Malisafi? What is 70,000? Nyinyi pia mnaandika ati Kawira mwizi. What is 70,000? Mnakuja kuandika Kawira mwizi.
Muulize kama amekuwa ukikula. Muulize mwenye
Na wengine hapa wanachanga mpaka suruali.
alikuwa ametoka ukamilifu.
But wait, Kawira, mbona huko
Muulize kama ndo alikuwa anakula kutoka nimchukue.
na vacation?
Yeye tulikula chakula na tukalipa rent. Mwenye ameuliza hivyo akuja aniulize kwangu.
Pole basi Kawira, pole kama ulikula ukalipa rent.
Alikuwa wewe.
Usilie.
Chinedu bana.
Usilie. Lakini Obinadela
Malisafi wewe Kawira usilie. Unalia juu ya Malisafi. Malisafi atakupatia depression.
alichukua nyota ya Kawira.
Huyu ni wazimu.
Do you know Obinadela alichukua nyota ya Kawira?
Wewe
Kawira alikuwa na nyota.
Malisafi, achana tu na mimi. Achana na makeup.
We guys, mbona mnasema ati alienda vacation na
Unakumbuka nikikutoa tukikuja kwa police station kwa ukivaa wigi imekaa wigi ya Martha Karua. Kawira.
aki Malisafi we.
Basi ungeenda unaniletea yenye mzuri.
Eh?
Malisafi, mtu hawezi kuwa analia na bado unamkejeli.
Si ungeenda unaniletea ingine basi.
Pole Kawira, take it, take heart.
Malisafi ya wawili.
Usilete ingine.
Take heart, take heart.
Malisafi, acha nikwambie.
Nyinyi mnaita pesa ya vacation. Kwani pesa ya vacation ilikuwa ni ngapi hiyo Kawira lina na? Si labda Kawira alikuwa mala kazi Mombasa ama
Na vacation Kawira alichangiwa leo kasa akapewa vacation.
Nilipelekwa na kampuni. Nilipelekwa na kampuni, nilikuwa na advertise and they took me for a free. Sikulipa hata shilingi. Wewe Malisafi, acha nikwambie tu. Chenye ulinifanyia Mungu anakuona. Jennifer, it's okay. Malisafi, acha.
Nilikufanyia nini?
Mimi nitaishi kukulaumu Malisafi. Unajua tu.
Malisafi unajua Kawira alikuwa abuy gari na wewe ndio uliharibu hii nini?
But nilikupata kwa bedroom na Obinadela.
Enda tu Jennifer, acha nikwambie, ukienda tu ukipatana na Geoffrey, uliza Geoffrey, Kathy ni nani kwa Kawira? Last year I was dating that man. Huyu ni yeye aliharibu. Na mimi sijai date mtu mwingine. Malisafi unaweza msikia 2 minutes ashaanzia kusema oh Kawira sijui una date na mimi sijai date mtu yeyote. Mimi naweza kuwa nime clout chase na kina Mwiti na kina nani. Mimi sijai date mtu yeyote huko.
Kawira, kama uko na depression sema tu, lakini nilikupata na Obinadela kwa bedroom.
But ulitupata nilikuwa nimemkalia na tulikuwa na watu, tulikuwa na kina Frizzle na kina Ryan.
I pop the bedroom hata siku knock. Hata freezes nikapata na kolo kwa bedroom nyingine.
Sasa na hawakuwa wanafanya kitu yoyote.
Lakini I wish Chinedu nitatafuta hiyo video kesho. Sasa ni juu the same phone niko nao live. I will show you the video.
Na si kuna simu mwingine si usearch hapo.
Eh?
Watu mnaandika mwizi hapa nitawachapa. Msikuje kuandika Kawira mwizi. Kawira amewaibia nini?
Mwenye anaandika hivyo andiki kwangu, wao ni watu wako. Unajua TikTok mtu ako na watu wake. Mimi I have my fans, uko na fans wako.
Ah! Watu wangu nyinyi mnabully Kawira. No. Msiite watu hivyo. Maybe alikuwa anapitia magumu guys. What is 70,000 for real? What is 70K?
Waambie hata hatuna, na hata hii mwezi sina pesa ya kulipa nyumba, nitachanga bado and my people will come to support me. We kama utanisupport ni sawa. Me I know I have people, I have fans who love me. Niko na mafans wananipenda and I
Nikuulize Kawira, wacha kwanza before hata uchange. Kawira, wacha nikuongeleshe kama dadangu. Kuna time Kawira ulikuwa unauzanga nguo hapa online. Kawira, you are making good money. Kweli uongo? What happened?
True.
What happened, mama?
Okay, kila kitu iko na advantages, niko na nini. Okay, niko na unajua nani, unaweza uza hizo nguo lakini pia ziko na advantage, ziko na disadvantages. Kama saizi niko na nguo mingi sana na viatu kwa nyumba zenye nilikuwa nauza. Utanunua leo, leo zitaenda, kesho haziendi. Kila kitu
Na Kawira brand wa brand walikufukuza ama? Niliona ukiuza maphones.
unataka nikujibu aje? Mimi
What happened? Walikupeleka mpaka tua.
contract iliisha.
Eh, bibi ya Big Daddy nani? Tangu wachane ya Big Daddy umenona.
Ona, Kawira, me I'll tell you one thing. I will tell you one thing to be sincere. Mimi niko na kazi yangu ile ninafanya, but wewe mimi nakuongelesha kama dada yangu mdogo. Unaona hii viewership mko nayo? Hii kelele mnakuanga nayo TikTok, if you don't turn it into money, you're wasting time. I swear before God.
Yeah.
If you can't turn your viewership into money, you're wasting your time on social media. Hakuna venye tunaweza kuwa tunakaa asubuhi. Kawira sasa uko na viewers wangapi?
Almost 850.
1500.
8 something.
Hour 8 something utaniambia Kawira venye umekaa hapa. Hawezi kakusaidia ununue hata kitu hata moja. Mama, mimi I'll tell you for sure. Hii social media hii kitu tunaona hii simu yetu hii. By the end of it all hii simu itakuja kuisha. Inaona hii mambo tunachezanga hapa mboka. Mimi sijakataa, mimi hata mimi huingianga mboka sijakataa. But me I'll tell you Kawira. Hebu rudi uanze kutuuzia nguo. Tafadhali. Rudi. Rudi utuuzie nguo Kawira. Unaona hii mcharazo unalia hapa unalia unaenda kulala njaa. Rudi utuuzie nguo. Mimi nakwambia. Hata kama tunaomba supplement kuomba na kitu. Wacheni niwaambie. Rudini tu. You guys, supporters wetu wengine wanakuanga hai, wengine wanaendanga wanakufa. Tutasapotiwa forever.
Chile wewe umefanya nao biashara gani kama platform kupata wanaume?
Wala hiyo tutasapotiwa forever. Ati nini?
At least imekusaidia umepata kibogoyo. Anaomba Jennifer paja.
We ngoja, wewe nyanga wewe tulia. Mimi before nikuja social media, Malisafi, I swear before the living God. Sijawahi kaa jobless maisha yangu. I've been working. Sijawahi kaa jobless na ninashukuru. Wewe unaniambia nini wewe? Mimi hata mimi nisipokuja live hata nisipouzia kitu bado mimi nitakula na nitakunywa. Unaambia nini? Unaniambia nini wewe?
Kwani unakasirika?
Rudisha mapua huko kwanza, usinimeze.
Ah?
Rudisha mapua huko.
Na mbona uligongewa na Jennifer, mtu alichomewa mapaja karibu na kuma?
Sasa hizo zimetoka wapi?
Hiyo unaona mali miaka
Amenigongea wapi?
Nini mwenye alijulia kama realize.
Malisafi anakuwa na akili siwe juu wewe.
Bila ulipikia huyo wanaume akiwa Kenya, hata sidhani kama atakaa. Maji. Chinedu, how dare you?
Hebu nikuulize, huyo ndio mwanaume wangu wa kwanza kudate.
Huh?
Mbona mnanishinda kuniambia? Huyo ndio mwanaume wangu wa kwanza kudate.
Actually ulimpikia maji. Chinedu, by the way, what you can cook better is hot water, kuchemsha.
Malisafi, siku moja nitakuinvite kwangu nikupikie ukule wewe na nikate kitunguu na nyanya ukiwa.
Na mbona mtu kama Jennifer anakugongea asau wenye tumejua TikTok au usa?
Amenigongea wapi?
Eh? Ati?
Kugongeana ni kukutana na mtu na kugonga. Amenigongea wapi?
Hakukugongea.
Una force vita?
Si Jennifer alisema bwana yake alimuomba kibuochi.
Una force vita na kuona una force vita. Una force vita.
Si bwana
Hiyo vita ni una force.
Jennifer alisema bwana yake alimuomba kibwechi, au kuona kibwechi.
Alafu akampeleka wapi?
Eh?
Akampeleka wapi zaidi hapo?
Hakuna, Jennifer si ni malaya ya kawaida tu.
Yeah, thank you. Wacha nikwambie Kawira. Kawira, turn your viewership into money. Mimi nakwambia hivyo. Dadangu, turn your viewership into money. Hizi majina tunaamka nazo leo, kesho asubuhi hatuna hizi majina. Turn your viewership into money. Saa hii umekaa saa 7 ya usiku, mimi nitalala. Mimi nisipouza kiatu guys, mimi niko sawa. Turn your viewership into money. Wachana na haki na Malisafi. Huyu Malisafi anakucharaza hivi, kesho ako na client. Wewe uko hapo unaniambia tu nataka kuomba rent. Nataka kuomba rent na uko na viewership.
Guys, by the way, kuja Msongwe. Kuja Msongwe nywele, mtengeneze kucha na mchangie Kawira leo watoto.
Nani Chinedu, acha mimi nilale na niko na
Unalala, pole Kawira. Nilikuwa nataka kukusalimia, tumepotea.
Malisafi tu achana na mimi.
Ah, Chinedu, mbona uligongewa kusema kweli? Wa vile uko mrembo Jennifer anakugonga.
Malisafi, as long as ring yangu iko bado kwa mkono,
Eh?
Chinedu, tuongee baadaye.
niko sawa.
Hiyo ring ni ya pesa ngapi?
350,000. Naweza piga bei.
Eh?
Naweza nunua nayo shamba Kamulu.
Watu walisema nilikuwa zile za nini? Eh? Eh?
Za
Zile za Gikomba.
uko na ujinga. Ukiangalia kitu ni inakaa Kikomba.
Lakini umejua chini upole, umejua mimi ni mtu wa chai. Wewe ni rafiki yangu najua pia umenihelp sana, lakini chai ikitokea lazima tupate content tuchukue hiyo na mboka, unaelewa?
Lakini Malisafi ni mjinga. Nilipata na tu recording kingine unaniongelelea vibaya. Kwanza unaita mtu wangu ati umbwa, ati chini ndio chunga hiyo umbwa yako. By the way, ulimfanyia nini?
But hapo naye alifanya makosa. Mmoja kitu aliua wanaume alinikasirisha.
Hapana, hata kama alikosea jamani, hapana.
No, huyo wanaume alikasirika au kama unaenda kutongoza wanaume.
You guys, mimi si kama wanawake wengine, hata kama alikosea bado ni wangu jamani. Ah, mwacheni mwanaume atulie. Ah ah.
Alafu anakuja hapa kutuambia suriopusi ngo ngo ngo.
Hapana, Malisafi, don't respect my man.
Yeye alikuwa anaongea nini?
No, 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 no.
Badala ya kuja kutuambia mbona aliomba Jennifer, baada ya kuja kutuambia mbona aliomba Jennifer kuma, anakuja kutuongea na mapua.
Don't disrespect my man. No. Don't disrespect my man. Hiyo nayo ndakukanyaga kesho na kesho kutwa.
Ngo ngo ngo. Huyu alikuwa anaongea nini?
Never. Never disrespect my man.
Never. When disrespect mimi ni rika yangu.
Wewe una protect mboka, haina shida.
Mboka gani? Mimi hata nisipomjua nilikuwa nakula na kunywa.
Sasa visa ulienda ukanyimwa.
What are you talking about?
Na mbona ulinyimwa visa? Nasikia hako kunini, hakuwa na nini ya kukuhost. Hakuwa na ile finance ya kukuhost, ndio maana urejectiwa visa yako.
Ati faina?
Okay, yani ilisemekana according to Pilka Pilka, ilisemekana hakuwa na au nini kukuhost. Umeona kama unini hana uwezo ya kukuhost, unarejectiwa visa. Mbona visa yako ilirejectiwa?
Kuna evidence gani nilienda kwa embassy?
Tulienda nasikia visa yako ilirejectiwa.
Mimi visa yangu ilirejectiwa, nilienda kwa embassy gani? What are you talking about?
Sikule. Eh?
What are you talking about, Malisafi? Wewe ni wazimu.
Kuna mtu alinitest juzi yake TikTok ndio pusi.
Nilikutext nini?
Ati bwana yake anafanya kwa funeral. Izili kaburini.
Ndio nakuuliza, at least yeye anafanya kwa funeral, ako na akili ya kufanya kitu Kenya. How many people are working in the US and they have nothing?
Wengi.
Yeah. Mimi hata afanye, hata kama akuwe anafanya mjengo huko, I don't give a F. Wacheni niwaambie kitu moja. Profession ya mtu isikuje ati you guys, how many Kenyans outside here they are earning good money and they have invested nothing?
Aha, nakuja.
When investment ya mtu ilingani na ile pesa anapata. Kuna watu wanapata hata pesa kidogo ndio wako na akili, wamefanya kitu ya maana. We koma. Yaani uangalie bibi kama amekula. Sumbua hapa. How many people hapa Kenya watu wanafanya kazi? You guys, salary ya mtu idefining ya investment ya mtu. Wacheni niwaambie, hata kama anafanya huko ndani ya choo, anafungulia watu choo huko, I don't care. As long as nikijua hiyo dola iko mahali, naambia chukua hiyo dola tuende tutupe mahali. Hiyo ndio akili ya mwanamke. Mimi kwani mimi namsaidia vipi?
When a man disrespects Chinedu, when a man disrespects you, call it out. Stop begging a man to stay in your life.
Let me tell you something. I cannot call it out.
He disrespects you kuomba kuma, kudiscuss mambo yako na mwanamke mwingine and you're still there supporting a man.
I cannot call it out on social media. Malisafi. Malisafi, Malisafi. Mimi sikuumbwa na matabia za kichokora.
Call him out, mwambie baby hapa ulikosa.
Not me. If I want to call him out, I know his number. I know his email address.
But let me tell you, he disrespects you with someone.
I know where to send post. I know his address. I know everything. If I want to call him out, I won't call him out before Malisafi. Excuse me. I cannot call him out before you. Wewe wakati umekaa hivi hapo hapo unataka kusikia venye nachapa bwanangu.
But he disrespect mpaka ameenda kuomba kuma, kuomba mwanamke mwingine kuma in public, kudiscuss wewe in public.
Mimi si mjinga. So what? So what?
Angekwambia, ungemwambia in public, kumwambia baby this is wrong and I will not entertain it.
I cannot call him out in public, Malisafi. Do you understand that? I cannot. I cannot and I will never. Hata nitukosane na yeye leo kesho kutwa. Siwezi kuja TikTok nimfungulie live ni mtusi. We! Mtu amenishika kitovu zimeshikana nikuje ni mtusi. Mimi Chinedu. Kama anataka kufanya afanye hivyo. Watu walitoka wewe ulikuwa na tabia tofauti, mimi niko na tabia tofauti. Mimi naweza tindi kuja hapa nifungue live nianze kudiscuss mumao.
Aya, sawa sawa baby girl, but what I want to tell you, what I want to tell you, a man should not usikuwe nini una support mwanamke, mwanaume anakufanyia ujinga na unakuja anakuzinini.
Siwezi. Hata kama kuna kasoro, tupatane huku. Watu wawili tunapigana na utakuwa.
Do you know secret yako gapi Jennifer ako nayo mwanaume amempelekea?
Malisafi. Ndio nakuuliza hiyo secret ako nayo inamsaidia vipi sahi?
Do you know Jennifer know a lot because huyu mwanaume amekwambia.
Ndio nakuulizaje ni sawa? Ndio nakuulizaje ako nayo inamsaidia vipi? Does it change anything in her life?
Jennifer ni yule ni wasau. Do you know Malaya doesn't care anything. Malaya ni malaya.
Si hiyo ni tabia ya oh, hii ni yeye, mimi ni mimi Malisafi tu.
So, do you think hiyo kitu inahusu Jennifer ni malaya? Is that fuck give a fuck everything?
And mimi I don't care because mimi niko sana tofauti Malisafi.
But wacha nikwambie, don't ever ever support a man in public. A man amekudisrespect in public. Don't ever do that. Mimi hata I call that man out nikamwambia, mimi I call Chinedu, mimi I call that man out nikamwambia wacha kukuja hapa kutolea mapua utuambie mbona uliomba Jennifer kuma.
Malisafi. Malisafi, you don't understand the fact that wait tulia. Malisafi, you don't ngoja. Wacha nikuambie, mimi TikTokers hamta ni force nikufungue live ni disrespect bwana yangu. I will never. Kama niko na shida na yeye na sijasema hajakosea, alikosea.
Unasikia? Kama niko na shida na yeye Malisafi, I will never fight a man in public. Don't you understand that? Siwezi.
Sawa, pole basi kama nimekwambia vibaya, lakini I'm a man, lakini wewe ni duansi.
Oh, unaniandikia ati mimi ni dwanzi. Mimi ni dwanzi sijakata.
Huyu amekwambia wewe ni duansi. Huyu amekwambia lakini usiambie wanaume hivyo, I'm a man, Chinedu.
Ah.
This man.
Malisafi, wacha nikwambie kitu moja. Mimi unafikiri mimi ni haya madem TikTok wakikosea watu wamefungwa live watu wanatukana na TikTok.
Ah ah.
Kuna extent siwezi I swear.
Unge call that man out, umwambie this, hata ungefura for one week. Aungerudi, aungemsamea haraka hivyo.
Na ndio nakuulizaje, unajuaje sijafura?
Eh?
Unajuaje sijafura?
Chinedu, tusiongelee maybe sometimes you do.
Ndio nakuulizaje, wewe unajuaje sijafura? Mnataka sasa ati juu nimefura pia nikuje TikTok nionyeshe venye nimefura.
Wanaume usitetee public.
Malisafi.
Soma dama ya ndoa ya dama misobiero ni one week.
Sasa unataka mimi nifanye kama Dama, nikuje hapa nianze kuyell.
One. Eh?
Dunia isimame.
Mimi niliona dance style ya huyu mwanaume nilijua tu hakuna mahali wanaenda.
Siwezi.
Lakini sawa, kama hakuwacha na mimba ni sawa.
Mimi sijawachwa, mimi niko na yeye bado. Niko na yeye.
Lakini ungeshika hiyo mimba ya huyu mwanaume. I don't know mbona ukushika.
Sasa unataka
Ungetulia. Au ulienda mahali ulipeleka Cindy.
Malisafi. Mimi nilipe.
Anyway, Chinedu, that's by the way, lakini mimi nataka kuambia as a friend, mimi hujai sasa, mimi by the way, mimi do you know kitu inakuhusu personal? Wewe personal wewe. Hata sikutouch wewe, nikitouch wewe wanaume nilicall that wanaume out by the way. Mimi sikuchamba. But mimi chai ikitokea ilikuwa kwa public domain. So pole kama niliserve chai lakini ikiwa kwa public domain huwa na serving.
Hapana, kuna kitu inaitwa kuchai. Unajua wewe Malisafi unakuwa mjinga sana. Acha hata nikwambie tu kweli. Kuna kitu unasaviwa chai.
Beda nikuwe kumjinga, wacha nikwambie.
Ah, tulia.
Beda nikuwe mjinga than dwarfs. Wewe ni dwarfs, wewe hata unini. Wanaume anaomba wengine kuma. Wewe bado unamwambia oh, yeah, respect na wengine anaomba kuma yenye imechomeka na mkorogo. Na una adabu. Aki
Ah, lakini hapana, Malisafi no. Hiyo story imeisha. Na ninaomba tu Malisafi, naomba.
Na vile uko mrembo hivi chini chini uko mrembo. Mimi nakuona live.
Malisafi no, naomba. Mwacheni kumuongelelea. Hiyo story iliisha. Mwacheni tu kumuongelelea tafadhali.
Mimi kwanza namdai, nitamwongelea hii story sita nyamaza. Namdai alinipromise.
Alafu nyinyi wacha nikwambie watu wa comment section, wale wacheni ni watusi nyinyi kidogo. Nakwambia nikiingia mahali mnaniandikia bibi ya kinyongi, wale nitakuwa nikiwakanyaga. Nyinyi.
Ati bibi ya kinyongi.
Yaani niko tu mahali nimekaa na chini bibi ya kinyongi joint. Nyinyi.
Na hebu nikule Chinedu, hii story ya Peter ameshikwa wapi?
Ni Meru ama alishikiwa wapi?
Lakini si angeshikwa Nairobi at least tungemsaidia. Lakini sasa Meru nani ataenda Meru?
Bado ako ndani.
Nasikia bado ako ndani. Peter Kioi mwenyewe ananga chochote.
Kwani alifanya?
Peter Kioi ni tafu nini? Ni kama kolo, hawananga chochote. Umeona? Ni mdomo tu. Sijui alifanya nini.
Ati nasikia
Ah.
niliona video Mwitete alikuwa namba Mwitido.
Yeah, alikuwa anaomba Mwita aende amtoe.
After Kiwia alikuwa na venye aliona tusingi Mwitete Mwitini wa kafara. Kwani tena pesa ya kafara alikuwa anataka?
Imagine. Ingekuwa nini, angekuwa Nairobi tungemtoa, lakini sasa ako mbali. Meru nani atachoma?
Wewe unakuja kuniandikia hapa ati sasa bibi ya kinyongi, wacha nikupeleke.
Wanakuita bibi ya kinyongi.
Ati wananiita hivyo bibi ya kinyongi. But the guys, no.
Aki wanaume amekuaibika.
No, with all, no, guys. With all due respect.
Ati bibi ya kinyongi. Endeni mwandikie huku bibi ya kinyongi wa block wote.
Tafadhalini. No.
Bibi ya kinyongi.
With all due respect.
Ndiye ashike adabu guys.
Hapana. Hata mkiona, hata mkinitusi. Hata mkiandika hivyo.
Ati bibi ya kinyongi.
You guys, wacheni niwaambie kitu moja. Wacheni kujifanya ati sasa nyinyi ndio mko na wanaume perfect mumeweka kwa nyumba. Do you know Malisafi kuna wanawake saa hizi mtu ako na ngumi kwa uso saa hii na anakuja kuniandikia upuzi.
Na amepigwa ngumi na wanaume.
Na amepigwa na amelala njaa. Na bwana wako maybe alitoka 1 week ago hajai kukuona.
Pengine bwana yao bado wako kwa mtaro, hajafika kwa nyumba milele.
Mimi yangu ni venye tuko kwa public, that's why you guys mnaiona.
Unaona? Lakini wachini kukunini kukani kama sasa timu nataka kumweka. Kwani ameua? Ai? Hapana. You guys hapana. Wengine wenyewe si mko sehemu mmepigwa hii side moja hakuna. Ulikatwa na shoka na bwana yako. Au hata bwana yako hata alikuruka. Sasa kwa nini yangu imekuwa kubwa?
Nani Ile Jabila amerudi, ametoka amerudi, kwani uone? Kumbe alikuwa na nini ya kupita. Baadaye usidharau mambo kama hujavuka mto. Jabila amerudi, nasikia wanapanga harusi. Ha?
Malisafi si wewe ulitukana Jabilo ile siku ya kwanza.
Nashangaa amerudi haraka aje?
Inaonekana Rachel ako sawa.
Arecha yuko sawa, Arecha anateseka.
Ile unaniandikia ati bibi ya kinyonge kuja. Kumbafu hii. Takataka. Nenda na huko. Moderators. Na mimi sijaweka moderators bure.
Unajua, alafu Bansi aliachwa na yule jamaa ya nini? Jamaa ya Mgori. Yule mwanaume mzee. Huyu mwanaume mmoja nilijuaga alikuwa na date nani? Kuna alikuwa anaitwa Alibeba, alikuwa na date huyo jamaa kwanza. Basi alitukula akili na huyu mwanaume alimwacha. Huyu baba mmoja alikuwa public nini? Public toilet.
Serious.
Huyu mwanaume alikuwa public toilet.
Alikuwa ameniningi.
Haikuwa Bansi peke yake. Bansi alikuwa anatusumbua hapa akili na kumbe ana nini? Anakunia mali nini wale watu wa soko wanakunia. Mi mtu asiniambie chochote.
Lakini mimi naona kwamba in a good relationship.
Bansi aliachwa mpaka karibu sasa nimuue. Sasa hizi nini? Huyu bwana yake si ana simp. Huyu bwana kutoka Mgori. Si ana simpia ex yake.
Nani mgani huyo? Anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa nani?
Nataka ni mention ni kesho DCI niandike barua.
Lakini Malisafi, yani wacheni niwaambie, mtu yote hii TikTok asijue siri yako. Mimi nimelan. Hey, kuna watu nimeblock. Sitaki association na watu kama hao.
Chelimo mambo baby girl, Chelimo.
Huu Malisafi kwanza.
Hi Lula.
Malisafi asijue mambo yako.
So Bansi alitu nani?
Malisafi ni nyoka. Nyoka.
Hebu nitumie lion hapo. So wacha nikwambie, huyu wanaume wa Mgori, mimi siku mention people name, mimi sitaki mabarua ya DCI. Huyu wanaume wa Mgori sasa ana simp kwa ex yake. Bansi was wanting too much. Bansi mwenyewe alituchocha mbona usiku hizi huoni Bansi akisema bibi ya Mjaluo, bibi ya Mjaluo? Kalipewa character development.
Kai. Alipatiwa kaka ati oye pole.
Yeah.
Wanaume lakini wanaume saa zingine mna disappoint. Men can disappoint.
Yeah, sio disappoint. Mjua shida ya wasichana wa Kenya, they want too much.
Yeah.
Yeah, they want too much. Basi sisi ona, basi karibu dipisa na muue.
Lakini Malisafi kwa hizi vitu naongea. Unajua siku unanichocha hapa, kesho Bansi anichukie bure.
Sio kukuchocha, basi aliwacha na huyu wanaume wa Mgori. Huyu mwanaume si anatoka Mgori, si alimwacha. Sasa hivi mwanaume anamsipia ex yake.
Ni nani? Si tuambie tu Malisafi.
But huyu mwanaume ako na pesa, ni milionea, lakini alimwacha Bansi naye aliachwa. So Bansi alikuwa anatuchocha, oh mjui, oh mjui. Huyu mwanaume you sitaki kumention jina yake kwa anakuwa very petty. Anasema nitaletea barua kesho.
Anaitwa nani? Si tuambie. Mimi nitakutoa Malisafi.
Umtoe ya nini na bwana huyu amekuacha ananyongeza Jennifer.
Aki guy, mbona mnanitajia huyu mtu hivi akishua? Mbona mnamtaja hivi?
Guys, mundi gift jameni, nimebo chini chini tusicheze game mbili, nimesota.
Guys, acheni nicheze game juu. Aki lakini Malisafi.
Hebu tucheze game kwa si chai. Lakini hakuna kitu mbaya kama umezaa Chali na malaya. Umejua Chali ni malaya mkongwe.
Hebu tuma game acha mambo mengine. Lakini usi disrespect. No, Malisafi, Malisafi stop it.
Umejua Jennifer ni malaya ameikubali.
Malisafi ile siku ndapata bibi yako kwa kona, walai nampiga picha, I swear Mungu moja. Na namjua ni ule mfupi.
Mimi bibi yangu ni karembo.
Gifta simjui.
My baby is very beautiful. Hata haina shida. Kuja umpige.
Namjua, si ni ule dem mfupi hivi ile mwenye alikuwa anakujanga na event hivi na hivi, na kanywele hiki na kaa hivi. Akona nywele refu.
So nani anyway tucheze kamboka tatu at least ex ya nani nini ex ya Bansi atuambie. Basi alitukula akili.
Except ni
Alitukula akili na huyu wanaume kama jeo. Wacha chini. Aya mtu Chelimo.
guys, tap tap. Nitumie roses. Aya Liza.
Chelimo siku hizi you don't take care of me.
Mtoto ako 5 months. Malisafi mtoto wake ako 5 months na anapiga kelele TikTok.
Nilikukosea nini Chelimo?
Bala aende afanye kangaroo. Thank you.
Guys, let's go guys.
Guys, let's go, let's go, let's go, let's go.
Let's go guys. Fellow, huu ni fellow mgani? Fellow ni fellow ya soso.
Three, best of 3, aya niondoke.
Felo ulienda kufanya nini kwa nyumba bedroom ya Soso?
Thank you, my bossy.
Nilisikia guys times 2.
Thank you, sweetie. Guys, tap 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 tap. Tuko to 300. Tap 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 tap. Tapuru guys.
Times 2 watu 1400 jameni. 1400 people, so many gift.
Times two. Times two guys. Times two, times two, times two.
Guys, the first gift times 2. Chelimo, nini nilikukosea? Achibe. Nimeona Achibe hapa.
Thank you.
Achibe sitasema, unigift tu, sitakusema.
Thank you, mama. Aya, twende nalo guys. Tapuru guys. Mnitapitapie, mnitapitapie guys.
Guys, let's go, let's go team. Let's go team, guys.
Chinedu ulisema ngumi ya one month. Eh, kuna mtu alipigwa ngumi hapa akakula nini?
Again, thanks so much. Again, I'm again, guys.
Thank you, my ocean. Guys, let's go, let's go, let's go, let's go.
That Chinedu ananishinda kwa nini guys? Surely.
Guys, let's go. Tatu peke yake aniondoke. Three peke yake. Aondoke.
Hebu acha nisae live na modogo wangu.
Guys, let's go.
Chelimo, Chelimo, mimi nakufa na wewe Chelimo. Chelimo, Chelimo, guys, 7 roses.
Aya, guys, seven roses, guys. Seven roses, seven roses, seven, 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 guys.
Everyone send a rose. 7 roses, guys.
Seven roses, guys.
7 roses. Kila mtu rose, kila mtu rose, kila mtu rose, guys.
Kila mtu rose moja moja, kila mtu rose moja moja, kila mtu rose moja moja.
Gents, again, thanks so much.
Ruki, thank you.
Kila mtu rose.
Kila mtu rose moja moja.
Sue, thanks so much.
One rose, guys. One rose, one rose.
Everyone rose, everyone rose, rose, rose. Doreen, thanks so much.
Guys, one rose.
Sue, thanks so much. Rose, rose, rose. Jen, thanks so much.
Thank you.
Everyone, guys, rose, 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 rose.
Guys, two roses remaining. One rose. Thank you, Pesh.
Sheila Wanini, thanks so much.
Thank you, Sienna.
Everyone roses, guys. Everyone roses, everyone roses, everyone roses.
Guys, watu wawili, two different people, guys. Two different people. Two different people, guys.
Everyone roses, guys.
Itaisha.
Roses, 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 roses.
Guys, two different people.
Two more people, two more people, guys.
Guys.
Two more people.
Two different people, guys. Guys, two different people, guys.
Two more people, guys. One more. Thank you so much. Guys, tumcharas.
Thank you so much.
Guys,
Guys, times three. Maizobuzobu, thank you.
let's time three, triple, triple people, guys.
Aya, guys, times three. Times three, guys.
Triple.
Triple, guys. Triple. Triple, guys. Jameni, triple, jameni, triple.
Guys, triple, mama yo, kile tu akinini akinishinda sitapumua.
Tunacheza tatu peke yake alafu Malisafi iondoke.
Guys, triple.
Triple, guys. Times three, guys. Yeah, what times three?
Triple, Doreen, thanks. Guys, triple.
Guys, times three, guys. Times three. Times three, oh yeah.
Ati babe, surely, kumbe unaja recharge.
Surely. Times three.
Triple, guys.
Times three, guys. Times three. Jameni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.